Shirika la utangazaji la kimataifa la Ujerumani Deutsche Welle linatimiza miaka 70. Siku hii ya kuzaliwa inakuja wakati katika mataifa mengi uhuru wa habari unakabiliwa na mbinyo kama ilivyokuwa wakati wa vita baridi.
We are in Ituri province in northeastern Congo on our way to a community where thousands of internally displaced people have fled violence between armed groups.
DW hutoa habari zisizoegemea upande kwa watu kote duniani.
We are in Ituri province in northeastern Congo.
70 years. DW.
Ili kufanikisha kazi hiyo, waandishi mjini Bonn, Berlin na kote duniani wanafanya kazi masaa 24 kila siku ya wiki.
Bir yılında öldürüldü. Hizbullah'ın
Und natürlich sehen wir aber eben auch, dass die Aufgabe wichtiger geworden ist in den letzten Jahren.
Tunatambua kwamba kutekeleza jukumu letu kumekuwa muhimu zaidi miaka hii michache iliyopita.
Wir sehen die großen Konfrontationen, die wir gerade über in Europa erleben.
Tunakabiliwa na vikwazo vinavyotokana na vita vya sasa vya Ulaya.
All das sehen wir und der Druck auf die Pressefreiheit ist enorm groß.
Tunajua kwamba kwa sababu hii tuko chini ya shinikizo kubwa la kuhifadhi uhuru wa vyombo vya habari, na kwa sababu hii tunachofanya ni muhimu sana.
Und deswegen ist unsere Aufgabe natürlich nach wie vor enorm wichtig.
Hivi ndivyo hali ilivyo hasa kuhusu ripoti juu ya mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraini.
From here to the other side, to where the Russian enemies are, it's just roughly about 150 meters.
Kuna karibu waandishi 30 waliokita kambi nchini Ukraini pekee ili DW iweze kuripoti moja kwa moja kutoka eneo la mapambano. DW ina ofisi 18 kote duniani, zaidi kuliko ilivyowahi kutokea katika historia ya miaka 70 ya shirika hilo la utangazaji la Ujerumani.
So, and unpopular. That's right, these began in early.
Hier ist die Deutsche Welle.
Mnamo Mei 3, 1953, DW ilizindua programu ya Kijerumani kupitia redio ya masafa mafupi. Muda mfupi baadaye ilianza kutangaza vipindi katika lugha nyingine pia.
Inilah Suara Jerman.
DW pia ilianza kutangaza barani Asia, na wasikilizaji barani Afrika walipata fursa ya kuchagua kutoka orodha iliyokuwa inatanuka ya lugha mbalimbali. Kisha Ujerumani ilikabiliwa na mabadiliko ya kihistoria. Ukuta wa Berlin ulijengwa mwaka 1961. Mgawiko wa dunia katika mataifa yenye ushawishi wa Magharibi na Kisovieti ulianza.
Hier ist die Deutsche Welle mit ihrer Relaisstation.
Mwaka 1965 DW ilizindua operesheni zake za utangazaji mjini Kigali, Rwanda.
Ici, la Voix de l'Allemagne.
Sauti ya Ujerumani ilisikika kote duniani, kuanzia bara la Afrika hadi Asia. Kisha mwaka 2015 DW ilisitisha kutangaza kupitia redio ya masafa mafupi. Njia za upashaji habari zilianza kubadilika. Mabadiliko hayo kutoka mfumo wa analogi kwenda dijitali yalitokea haraka. Majukwaa ya internet na mitandao ya kijamii yalizidi kuwa muhimu katika ulimwengu wa uandishi wa habari wa kimataifa.
Ich glaube, der internationale Journalismus steht vor der großen Herausforderung, dass er erreichbar bleiben muss.
Nadhani uandishi wa habari wa kimataifa unakabiliwa na changamoto kubwa.
Zugänglich für die Menschen, weil Autokraten bemühen sich weltweit, uns zu blockieren, manchmal sogar zu zensieren.
Habari zinapaswa kuendelea kupatikana kwa kila mtu. Watawala wa kiimla kote ulimwenguni wanajaribu kuzuia au kudhibiti taarifa huru, na ninaamini hiki ni kitisho kwa uandishi wa habari wa kimataifa.
Und ich glaube, das ist etwas, was den internationalen Journalismus bedroht. Hier müssen wir alle, die wir an demokratische Werte glauben und die wir für Pluralität in der Welt eintreten, müssen zusammenarbeiten, damit wir eben weiter für unsere Nutzenden, die Menschen, die uns brauchen, auch wirklich erreichbar sind.
Kila anayeamini katika maadili ya wingi wa demokrasia wanapaswa kufanya kazi pamoja kusaidia kuendeleza uhuru wa kuzungumza kwa wasikilizaji wetu.
На Западе это сразу расценили как военные преступления.
Lengo ni kutoa maudhui kwenye kila jukwaa linalotumiwa na hadhira ya DW, mtandao, video, redio na TV, na vipindi vinapatikana kwa lugha 32. Takriban watu milioni 300 kote duniani husikiliza vipindi vya DW.
نن د اپریل 7مه د روغتیا نړیواله ورځ ده.
DW inatimiza miaka 70. Taarifa inazotangaza hii leo ni muhimu zaidi kuliko ilivyowahi kutokea.